Hifadhi aya hii vizuri na yashike maneno haya kwa makini. Wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah in yattabi'una illa adh-dhann, in yattabi'una illa adh-dhann wa in hum illa yakhrusun. Hiyo ndio takhris inayopelekea mwanadamu kuwa ni kharras. Na hii ndio sababu ya kwanza. Kama tulivyotaja, sababu ya kwanza ni kule mwanadamu kuzungumza kutokamana na dhann peke yake. Dhann ni kule mwanadamu kuzungumza juu ya jambo ambalo hana uhakika nalo, bila ya kuelewa ukweli na uhakika wa mambo yapo vipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya hii tumeisoma, aambiwa na Mola wake subhanahu wa ta'ala maneno haya, khitabun linabiyihi sallallahu alaihi wasallam, khitabun li ummati. Khitab inayokwenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam ni khitab inakuja kwetu, ya Rasulullah, ya Nabii Allah, wa in tuti akthara man fil ardi, na lau kama ikiwa utamtii au utawatii wengi wale waliopo katika ardhi hii, yudhilluka an sabilillah, watakupoteza na watakutoa katika njia ya Allah azza wa jalla, utaingia katika dhalal ukiwatii na kuwafuata na kuwasikiliza wengi katika ardhi hii. Aya hii tukufu ni hoja ya nguvu ya kutosheleza ya kubatilisha nadharia iliyopachikwa katika nidhamu ya demokrasia inayosema majority wins. Majority wins. Watu lao watakaa pamoja katika mkao pamoja, wanazungumza jambo. Haya, wewe wasemaje rai yako? Kila mmoja aeleze rai yake. Sasa mmoja au wawili katika wale ana rai tofauti, wale waliobakia wote rai yao ni moja, na tija itakayotoka pale watasema majority wins. Lakini nadharia hii haiendani na Quran. Quran si masala ya majority wins au minority loses, ni masala ya nani aliyesimama na haki, na haki ipo wapi. Haki ikiwa ipo kwa wachache, basi wale wachache ndio wao ndio wins, wale ndio wapo katika sawa, hata wakiwa wale wachache ni mmoja peke yake. Lao mtu atakuuliza sasa hivi, wakati wa Nabii Ibrahim alayhi salam, katika haki walikuwa ni wangapi, katika batil walikuwa ni wangapi? Jawabu yako itakuwaje? Jawabu yako ni kwamba katika haki alikuwa nani? Ibrahim alayhi salam peke yake, kabla hajamzaa mwanawe Ismail alikuwa yeye peke yake fil haq. Na katika batil alikuwa ni umma mzima unamkabili, anapambana nao, umma kamila, nation nzima yote, akiwemo babake, kama ilivyobainisha Qur'an. Ndio maana Ibrahim alayhi salam, kwa sababu ya kwamba alipambana na umma yeye mtu mmoja, Allah azza wa jalla akamwita Ibrahim alayhi salam, yeye akiwa ni mmoja mufrad, akaitwa umma. Ameitwa umma kwa sababu yeye kama mtu mmoja alipambana na umma mzima. Allah azza wa jalla akatuambia katika surati An-Nahl, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Ibrahim alikuwa ni umma. Kayf fard wahid yakun umma? Naam, li'annahu qawama al-umma, li'annahu qabala al-umma, li'annahu wajaha ummatan kamila, kwa sababu alipambana, alikabiliana na umma mzima. Na wakati huo ilikuwa haki ni yeye peke yake, akiwalingania wale wote waliokuwa katika batil. Sasa tukienda na nadharia ya majority wins, wale wa batil wote walikuwa wins, lakini hawakushinda. Aliyeandikiwa nusra, aliyeandikiwa falah, aliyeandikiwa izza ni Ibrahim alayhi salam. Moto aliyotumbukizwa ndani yake kuchomwa, ukaambiwa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kwa hivyo aya inaposema wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ni hoja, ni qaida ya Qur'ani inayobatilisha nadharia hii ambayo inaaminiwa na wengi, hata katika Waislamu wengi wameathirika na nadharia hii kwamba majority wins, kwamba lau watu wengi watakubaliana juu ya jambo fulani, kama ilivyo katika nidhamu ya demokrasia, kukitaka kupitishwa sheria juu ya jambo fulani, watu wanapiga kura bila ya kutambua na bila ya kukagua yale yanayopigiwa kura, je, yapo katika maadili, yapo sawa na maadili ya Uislamu au la? Hilo haliangaliwi. Linaloangaliwa ni wangapi wanaosema sio yes. Lugha ya kupiga kura katika sheria inasemaje? Na wale wanaosema nay.
Kisha kunapigwa pale ile nyundo, nyundo ikipigwa basi wale waliosema yeye ndio wameshinda. Sheria ishapita. Na sheria iliyopitishwa hapo, waliyadhu billah, kama ilivyopitishwa katika mabunge mengi ya ulimwengu huu, ni sheria ya mume na mume kuoana na mke na mke kuoana. Ilipitishwa hivi. Wangapi wanasema wamekubaliana? Ye, ukihesabiwa ye ndio wengi. Nei, labda mmoja wawili walisema nei. Ikawa ni sheria ya nchi ya utawala kwamba mume akitaka kumuoa mume mwenziwe wanakwenda kuoana, wanapewa na certificate na analetwa na kasisi anakuja kuwaoza kama anavyomuozesha mume na mke na mke na mke na mke kadhalika, hivyo hivyo, na wanapitia zile taratibu zote ambazo mume na mke anazipitia wakiwa pale kanisani. Fulani na huyo fulani wamekubaliana kuoana, kuna mtu ana pingamizi yoyote? Hakuna pingamizi. Aya, sasa wewe sema, wewe mwambie huyu kwamba nimekubali mimi kukuoa, come rain come sun come nini, yote anayesema. Taratibu zile zile zinapita. Huko ndiko alipofikia mwanadamu. Yufaku anhu man ufik. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Aya hii ikhwani fillah imevunja vunja, imeporomosha nadharia ya demokrasia inayosema majority wins. Ukiulizwa Uislamu unasemaje? Unasema jawabu, unasema alislamu ma'al haqqi haythu makan wa ma'a man kan. Uislamu unakwenda na haki, haki ile ipo wapi na ipo kwa nani? Wala ibrata bilqillati walkathra. Katika Uislamu hakuna mazingatio, hakuna consideration, hakuna umuhimu wa wingi na kidogo, hakuna. Mazingatio ya Qur'an ni katika haq, ma'a man wa aina huwa alhaq. Katika masala ya haki na batil, tunazungumzia masala ya haki na batil, hatuzungumzii masala ya furu' almasail katika masail fiqhiyya. Tukitoka hapa msikitini ukaja ukaniambia, kwa hivyo kuanzia leo nikiona kauli ya jumhurul ulama wanasema hivi katika fiqh, kwa hivyo nisifate mimi, nifuate kauli ya fulani. Haya ni masala mengine. Hizi ni furu' almasail, furu' almasail ambayo ndani yake kuna ijtihad wa kadha wa kadha wa kadha ila akhiri. Hapa tunayozungumzia ikhwan, tunazungumzia alhaq ma'a albatil, kwa sababu aya inasema wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Hiya mas'alat hidayah wa dalal, ni masala ya kuongoka na kupotoka, si masail ya ijtihad baina ahli alilm. Sio kama tumeelewana vizuri ikhwan. Yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhann, kwa sababu ya kwamba hao wengi ambao lau utawatii watakupoteza wanafuata dhana, na kwa sababu ya kwamba wanafuata dhanna, inhum illa yakhrusun, matokeo na natija, conclusion ni kwamba wawa ni watu wanaozungumza maneno ya uongo, wanaozungumza maneno ambayo hayana msingi, maneno ambayo mashikilio yake, evidence yake na dalili yake ni dhanna, hakuna kitu. Na maneno kama haya ni maneno ya porojo, maneno ambayo hayana msingi, hayana maana yote. Akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu kama hao usiwatii, usiwasikize wala usiwafuate. Na maneno haya kadhalika tunaambiwa sisi Waislamu kadhalika tufuate hivyo hivyo.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.